Mimi nimeshusha standard ya State House. Ati hapa State House ni wale wadosi wadosi ndio wanatakikana kuwa hapa State House, lakini hawa majamaa mimi ninawaambia, sijateremusha standard ya State House, nimeinua standard ya mwananchi wa kawaida pia afike State House. Ni kweli ama si kweli bwana? Mimi nataka munisikize kwa makini. Leo hapa tumekuja sio siasa, tumekuja biashara, kwa sababu mimi nilisema every hustle matters. Ni kweli, biashara ya kila mtu ni ya muhimu, na ndio tulisema mambo ni bottom up, yaani mle mwananchi wa kawaida pale chini pia na yeye ainuke, ndio usawa upatikane katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli, my friends? Si namna hiyo? Na nilisema ya kwamba biashara ya kila mtu itaheshimika, ya bodaboda na mama mboga na mahawa mahasla itaheshimika, ndio Kenya kupatikane usawa. Nyie mnanielewa my friends? Sikizeni bwana, watu walikuwa wanafikiri yale nilikuwa ninasema eti ni mzaha. Mimi nataka niwaambie ile kazi yote tumefanya in the last 3 years ni kuhakikisha ya kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya, na kila mwananchi awe mdogo au mkubwa, awe mrefu ama mfupi, tunaelewana jameni? Kila mmoja wetu ajihisi ya kwamba yeye ni Mkenya. Na ndio sababu mimi nilisema kwanza, lazima uchumi wa Kenya tuibadilishe, tuhakikishe ya kwamba uchumi wa Kenya inashughulikia kila mwananchi. Na ndio sababu tulisema economy of the Republic of Kenya must be stabilized so that it can serve every citizen of the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo ile dola ilikuwa 165, tumeteremsha chini imekuja 129. Ile inflation ilikuwa 9.6, tumeteremsha imekuja hapo 4%. Nyinyi mnanielewa my friends? Wananchi wengi hawa walikuwa wameingizwa ndani ya CRB. Wananchi karibu milioni 7 walikuwa ndani ya CRB. Mimi nikasema wananchi wote waliokuwa ndani ya CRB tutawaondoa na tutaweka mpango ya Hustler Fund ambayo itasaidia kila mwananchi. Ni kweli ama si kweli my friends? Sasa mulisikia juzi hapa Serena. Wangapi wenu wamekunywa chai Serena? Wangapi wenu wamekunywa chai Serena? Mumekunywa chai Serena? Sasa kuna wajuaji wengine walienda hapo Serena, eh? Wamelipwa pesa sijui na NGO fulani, wanaenda pale wanasema ati shilingi 500 haina maana, ati shilingi 1,000 haina maana, kwa sababu wao wanakunywa chai ya shilingi 1,000. Hawajui ya kwamba 1,000 inaweza kuweka mafuta kwa bodaboda na wakaweza kufanya biashara, wahakikishe watoto wao wako na chakula.
Ni kweli ama si kweli, my friends? Mimi nataka niwaulize, the people who do not know what real Kenya looks like, they are giving us lectures from air-conditioned offices, from posh hotels in Nairobi, about the hustles of ordinary people. They have no understanding how real Kenya operates and how real Kenya is. Wao wanashangaa ati hawa watu wako State House wamekuja kufanya nini State House? Nyinyi mnanielewa? Mimi ninataka kuwauliza swali. Niko na swali na nataka mnijibu. Mimi nataka niwaulize nyinyi mlio hapa, nani ako na account ya Hustler Fund kwa mkutano huu? Nani ako na account ya Hustler Fund? Kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund. Nani amewahi kuchukua pesa ya Hustler Fund? Wale watu wa Serena ni wapumbavu, si wapumbavu? Ni washenzi, si washenzi? Wako.